Alimwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Na uwe kwa hakika kwamba mpaka amefika kwa baba yake kumwambia neno kama hili, alifikiria vingi katika ufahamu wake. Na baada ya kufikiria akaamua sasa kwenda kwa baba yake kumwambia, nipe sehemu ya mali. Baba akaona isiwe shida, itakupa. Akampa mali zake. Biblia inasema akakusanya vyote, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Maamuzi. Yaani uone jinsi gani maamuzi badala ya maamuzi. Ameamua kwenda kwa baba yake kumwambia nipe sehemu ya mali. Mali akapewa. Akaamua tena kutoka kwenda mbali na baba yake. Na kule pia alikofika kuna maamuzi mengine yaliendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipoenda kule akatapanya zile mali kwa anasa. Kwa hiyo alipoamua kutapanya mali kwa anasa kuna matokeo yake. Matokeo yake mali zilikuja kuisha. Vitu vyote alivyokuwa navyo vimeisha. Akaanza kuhitaji. Ameanza kuhitaji ni kwa sababu aliamua kutumia fedha vibaya. Aliamua kutumia mali alizopewa na babake vibaya. Lakini aliamua yeye mwenyewe. Amen. Baada ya kuanza kuhitaji, Biblia inasema akaenda akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na nguruwe. Mahali pale akaomba kibarua kwa ajili ya kulisha nguruwe. Biblia inasema kwamba akatamani kuishibisha pamoja na nguruwe. Kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya, sasa hivi yanamgharimu kutamani kula chakula ambacho wamesaza nguruwe. Chakula wanachokula nguruwe ale na yeye, kwa sababu alifanya maamuzi mahali fulani. Ingekuwa amefanya maamuzi mazuri, asingetamani kula na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ninavyokuambia kwamba unapofanya maamuzi kuna matokeo. Je, matokeo yake ni nini? Usifanye maamuzi bila kujiuliza, je, matokeo yake ni nini kwa mbele? Maana ninachokiamua sasa hivi ndicho ambacho nitakiishi kesho. Ninachokiamua sasa hivi ndicho ambacho kitaamua maisha yangu ya kesho. Kwa hiyo ukiona kama hilo jambo unaloliamua kwa muda huo, basi inabidi uliache. Ukiona kama lina faida, liende na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako maamuzi. Mwambie chunga maamuzi yako.
Chunga maamuzi yako.
Mwambie angalia maamuzi yako.
Angalia maamuzi yako.
Maamuzi yako ndio ambayo yamekufanya hapo ulipo. Nakwambia ukweli. Maamuzi yako ambayo ulifanya kipindi cha nyuma ndiyo yamekufanya hapo ulipo. Japo tunaishi kwa mkono wa Bwana, lakini kuna mahali wewe mwenyewe ulihusika kutokana na mahali fulani uliamua, na ndio maana uko hapo ulipo. Kuchunga maamuzi unayoamua. Angalia unaamua nini katika maisha yako. Nilishawahi kuambia vijana katika mkesha, nikawaambia siku zote za maisha yako jitahidi katika moyo wako uandike kibao kimeandikwa maamuzi. Vijana ambao walikuwa nafikiri wanakumbuka. Katika maisha yako unayoyaishi, ndani ya moyo wako pawe na kibao kimeandikwa maamuzi, uwe unakisoma kila wakati. Kijana amekuja kukutongoza, alafu kabla hujamkubalia kibao kiandike maamuzi. Maamuzi. Maana maamuzi yakija unajua kuna matokeo. Kwa hiyo ukiona haya maamuzi nitakayoamua kumkubalia, je, matokeo yake ni nini? Tayari haya umeamua kumkubalia. Mnaondoka mnaenda sehemu fulani, kabla hujaanza kuinua mguu wako kwenda, kibao kiandike maamuzi.
Itakusaidia.